Lord.
Bwana ni mwema
The Lord is good and all the time.
wakati wote. Ni jambo la kumshukuru Mungu
It's good to thank God
kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kukutana katika nyumba yake ya ibada,
to get another opportunity to gather together in His room for worship.
ikiwa ni siku ya nne ambayo ni siku ya maombi.
While it's the fourth day of prayers.
Naamini kila mmoja wetu amehudhuria hapa akiwa na mambo mengi ya kumshukuru Mungu.
I hope everybody has come here with a lot to thank God.
Na somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema
And the lesson of today is entitled
nguvu katika kusifu.
Power in Praise.
Nguvu katika kusifu.
Power in Praise.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapokuwa tukisema kusifu,
When we talk about praise,
maana yake ni sawa na kumtukuza au kumshangilia Bwana kwa mambo ambayo anakuwa ametutendea.
it's about to glorify the Lord for what He has done to us.
Na katika Biblia imejawa na watu wengi ambao walishinda kupitia katika kusifu.
In the Bible, there is so many people who were triumphant through praising.
Tukimkumbuka Paulo na Sila wakiwa gerezani,
When we remember Paul and Silas when they were in the jail,
katika gereza ambalo lilikuwa lina vifungo vikali,
which was a strong jail,
kupitia nyimbo ambazo walikuwa wakiimba,
by the songs which they were praising,
milango ya gereza ilifunguka.
the gates of the jail opened.
Kuna mambo mengi, kila aliyesifu katika kusifu huko aliweza kupata ushindi.
There are so many things. Everybody who praised was triumph.
Sasa katika jioni ya leo tumeleta somo hili hapa tukitafakari kwa upande wa wana wa Israeli,
In this evening, we have brought this lesson contemplating about the Israelites,
namna gani ambavyo walipata ushindi kupitia kusifu.
the way they were triumphant through praising.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba
There is one person who said that
chakula kikubwa cha Mungu wetu ni sifa.
the greatest food to our God is praise.
Maana yake ni kwamba Mungu akikosa sifa haiwi vizuri kwake.
That if God will not get praise, it's not good to him.
Kwa hiyo tunaweza tukagundua kwamba tunahitaji kumsifu Mungu zaidi kuliko kuendelea kulalamika.
We may realize that we need to praise God more than complaining.
Na kitu kwamba katika kulalamika ndipo tunaendelea kumpatia nguvu shetani ya kujitukuza
When we complain, we give Satan a power to praise himself,
na kukubaliana na usemi wake ya kwamba
and also accept with this saying
Mungu hana upendo,
that God has no love,
anaendesha mambo yake kwa nguvu.
that is doing his works by power.
Maana yake ni kwamba pasipo kusifu hatuna usalama katika hali zetu za kiroho na kiimani kwa ujumla.
It means that without praising, we are not well spiritually.
Katika fungu kuu ambalo tumesoma kitabu cha Kutoka 15 fungu la kwanza na la pili,
In the key text which we have read from the book of Exodus 15, verse 1 and 2.
Kutoka 15 fungu la kwanza na la pili.
Exodus 15, verse 1 and 2
Hapa ni wimbo ambao waliimba wana wa Israeli
is a song which the Israelites sang
baada ya kwamba wamevuka bahari ya Shamu.
after cutting across the Red Sea.
Walimtukuza Mungu kwa kile ambacho waliwafanyia,
They praised God to what God did to them,
kwa kuwa Farao pamoja na majeshi yake wote waliangamizwa pale katika bahari ya Shamu.
because Pharaoh and his majesty died into the Red Sea.
Na wanapokuwa wakiendelea kumtukuza Mungu kwa mambo ambayo anakuwa amewafanyia,
When they kept on praising God for what God did to them,
ndipo wanaendelea kujiongezea fursa ya kupata ushindi katika imani yao.
they got opportunity of being triumphant in their faith.
Tufungue pamoja nami kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 20.
Let's open together in the book of Chronicles, 2 Chronicles 20.
Hapa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20,
Where in this book of 2 Chronicles 20,
ukisoma kuanzia fungu la kwanza, neno linasema,
when you read from verse 1, it says,
ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni
It came to pass after this also that the children of Moab and the children of Ammon,
wakaja juu ya Yehoshafat vitani.
and with them other beside the Amorites, came against Jehoshaphat to battle.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema,
Then there came some that told Jehoshaphat, saying,
wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari,
There comes a great multitude against thee from beyond the sea of this side of Syria.
na tazama wako katika Hasason Tamari.
And behold, they be in Hazazon, which is Engedi.
Haya mafungu ambayo yanatuonyesha ni kwamba ni kundi zaidi ya moja ambalo likusanyika kwa ajili ya kupigana na Yehoshafat.
These verses are showing this more than one group which gather together to fight against the Israelites.
Na hapa fungu la 3 anatuambia
In verse 3 it says,
Yehoshafati akaogopa,
And Jehoshaphat feared
akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
and set himself to seek the Lord,
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
and proclaimed a fast throughout all Judah.
Yehoshafati alipata woga.
Jehoshaphat feared.
Na si ajabu hata kama ingekuwa ni wewe unakusanyikiwa na mtu zaidi ya mmoja,
Even it could be you that so many people have gathered for just one person.
woga unakuja, ni kwa namna gani naenda kushinda hii vita.
The fear comes because thinking, how am I going to win this battle?
Lakini Yehoshafati alimkumbuka Bwana ambaye angekuwa akimshindia siku zote.
But Jehoshaphat remembered God who was triumph to him every time.
Aliamua kuelekeza uso wake kwa Bwana.
He decided to ascend to the Lord.
Aligundua kwamba kupitia Bwana anaweza kufanya mambo ambayo ni makubwa.
He remembered that through God he may do greatest things.
Hapa fungu la 4 anasema
In verse 4 says,
Yuda wakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
And Judah gathered themselves together to ask help of the Lord.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Even out of all the cities of Judah they came to seek the Lord.
Pengine tumekuwa tukikutana na mambo ambayo ni magumu katika maisha yetu.
Sometimes we have been facing things which are hard in our lives.
Unapitia uzoefu ambao unaona ya kwamba hapa sitaweza kitu.
We pass through the experience that you think that you can't do anything.
Pengine tunasahau kukumbuka kama kuna Bwana ambaye ana nguvu.
Sometimes we forget to think that there is God who is triumphant.
Lakini katika jioni leo mafungu yanatukumbusha ya kwamba
But the verses of this evening are reminding us that
hatupaswi kuwa na hofu juu ya kitu chochote.
we are not supposed to fear anything.
Jambo lote gumu ambayo inatusonga tunapaswa kuweza kuelekeza uso wetu kwa Bwana.
Anything which is tough, which is facing us, we need to see and to take it unto the Lord.
Hatupaswi kulalamika katika mambo mazito ambayo tunayapitia.
We are not supposed to complain for the hard things that we are facing.
Badala yake tunapaswa kuweza kuelekeza nyuso zetu kwa Bwana tukiomba msaada kutoka kwake.
But we need to look unto the Lord.
Katika fungu la 5,
In verse 5,
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
and Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court, and said, O Lord, God of our fathers, art not thou God in heaven,
Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa?
and rulest not over all the kingdoms of the heathen?
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu,
And in thine hand is there not power and might,
asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako.
so that none is able to withstand thee?
Si wewe, e Mungu wetu, uliwafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli,
Art not thou our God, who didst drive out the inhabitants of this land before thy people Israel,
ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele?
and gavest to the seeds of Abraham thy friends forever?
Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema,
And they dwell therein, and have built thee sanctuary therein for thy name's sake.
yakitujia mabaya,
If any evil comes upon us, As the sword,
upanga hukumu au tauni
judgment or pestilence
au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako
or famine will stand before this house and in thy presence,
na kukulilia katika shida yetu,
and cry unto thee in our affliction.
nawe utasikia na kuokoa.
Then you will hear and help.
Na sasa tazama wana wa Amon
And now behold, the children of Ammon
na Moabu na wa mlima Seir,
and Moab and Mount Seir,
ambao hakuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri,
who thou wouldest not let Israel invade when they came out of the land of Egypt,
lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu.
by the time from them and destroy them not.
Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako ulioturithisha.
Behold, I say how they reward us to come to cast out of thine possession.
E Mungu wetu, je, utawahukumu?
O our God, will thou not judge them?
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii
For we have no might against this great company
wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje.
that comes against us, and neither know we what to do.
Lakini macho yetu yatazama kwako.
But our eyes are upon thee.
Huu ni ushairi ambao Yehoshafati aliuimba.
This is the poem which Jehoshaphat sang.
Ni ushairi ambao umejaa sifa zikimrudia Mungu.
It's a poem which is full of praise to God.
Alianzia mwanzo namna ambavyo alikuwa amewaahidi kukaa katika hiyo nchi ya ahadi.
Started from the beginning when he promised them to live in the promised land.
Akaendelea kumsifu namna ambavyo aliwashindia na kuwavusha katika changamoto mbalimbali.
He reminded him the way he has made them triumph to, and also when they passed through various challenges.
Na akaendelea kusifu akikumbushia namna ambavyo Israeli waliapa kuweza kumwabudu Mungu popote pale wanapokuwa wakipata na changamoto.
He kept on reminding them that when the Israelites also put their all to worship him everywhere they will.
Na kuendelea kusema ya kwamba hakika kwako Bwana tutaweza kupata ushindi.
And he kept on saying that through you, God, we shall be triumphant.
Ni wimbo wa pekee ambao Yehoshafat aliweza kuongoza hawa wana wa Israeli.
It is a special song that Jehoshaphat led these Israelites.
Na tunaona kwamba kupitia wimbo huu majibu ya vita yao, ya mashaka yao yaliweza kupatikana.
You will see that via this song, the answers of their cries were found.
Ukisoma katika kuanzia fungu la 14,
When you read from verse 14,
ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya
then upon Jehaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah,
mwana wa Yeieli mwana wa Matania
the son of Jael, the son of Mattaniah,
Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko.
a Levite of the sons of Asaph, came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation,
Akasema,
and said,
sikieni
Hearken ye, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem, and O King of Jehoshaphat,
Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi,
thus says the Lord unto you,
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
be not afraid, nor dismayed by reason of this great multitude,
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
for the battle is not yours, but God's.
Tunaona kwamba Yehoshafati alitumia muda mwingi sana kwenye maombi yake kutoa sifa kwa Mungu.
We see that Jehoshaphat used a lot of time to praise the Lord in his prayers.
Sifa zilikuwa nyingi kuliko malalamiko hayakuwepo katika ushairi wake.
There were so many praise than complaints.
Maanake hapa kwamba tunajifunza kitu namna gani ni vema kuweza kumsifu Mungu.
We are learning something here on how good it is to praise God.
Hata kama kuna kitu kigumu ambacho kinatujia mbele yetu,
Even if there is something tough which is coming against us,
hatupaswi kulalamika kamwe.
we are not supposed to complain.
Daima tunapaswa kwenda kumshangilia Bwana na kumsifu kwa makuu ambayo amekuwa akitutendea.
We are supposed to praise the Lord for the greatest thing that He has done to us.
Kwanza tukikumbuka japo una changamoto, lakini bado amekupatia fursa ya kuendelea kupumua.
You may remember that though you have challenges, but He has granted you life.
Hilo ni jambo kubwa ambalo kwao tunatakiwa kuweza kuendelea kumsifu na kumrudishia utukufu.
It is something great which is making us to keep on praising Him and glorifying Him.
Na kwa kupitia hizo sifa ambazo tunakuwa tunampatia Bwana Yesu,
Via those glorious that we return to Jesus,
tunajikuta kwamba zile changamoto nzito ambazo tunakuwa tunapitia,
you find that the tough challenges which we are passing through,
yeye anakuja kutoa majibu yake,
is the one who is going to offer the answers
tena kwa namna ambayo ni rahisi na ambayo hatujaitegemea.
in the way that is very, very simple, which we did not even
Katika hili fungu la 15 Mungu aliweza kutoa jibu:
expect. In verse 15, God gave the answer.
msiogope
Do not be afraid.
wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili.
Do not be afraid, and do not
Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
said the Lord, be not afraid nor dismayed by reason of this great multitude.
kwa maana vita si yenu bali ni ya Mungu.
For the battle is not yours, but God's.
Katika hili fungu unaweza ukabeba uhusika wa Yehoshafat
In this verse, we may take the character of Jehoshaphat
na kugundua ya kwamba sipaswi kuwa na woga katika changamoto yote ambayo nimeipitia,
and realize that you are not supposed to fear any challenge that you pass through.
kwa sababu si kwa mapenzi yangu changamoto inayopitia imenijia,
Because it is not according to my will that I face this challenge.
imekuja kwa namna yake yenyewe. Pengine ni Mungu ambaye ameruhusu kuweza kupitia hiyo changamoto,
Maybe it's God who has allowed that challenge to pass through.
na hivyo anao majibu ya kuweza kutatua hiyo shida.
So he's having answers to solve that one.
Kwa hamna haja ya kuanza kulialia
There is no need of mourning and also being sorrowful,
na kuhuzunika, kwa sababu vita sio yetu bali ni ya Mungu.
because the battle is not yours, it's for God.
Tukienda na haya maneno katika akili zetu au ufahamu wetu,
When we go with these words in our mind,
hakika maisha yetu ya kiroho hayataweza kutikiswa kamwe.
our spiritual life shall not be moved.
Daima katika changamoto ambayo tutapitia, maanake ni kwamba tutaendelea kumshangilia Bwana,
Even in the challenges that we face, we shall keep on praising the Lord,
tukiamini ya kuwa hili jambo ambalo tunapitia ni la muda kitambo,
believing that the problem which we are passing through is just for a while.
na mwisho wa siku Mungu anayo majibu ambayo ni bora zaidi.
And at the end, God is having better answers.
Katika fungu la 16 jibu la Mungu linaendelea kwa Yehoshafat:
In verse 16, the answer to Jehoshaphat is written.
kesho shukeni juu yao,
Tomorrow go ye down against them.
tazameni wanakwea kwa kupandia sisi,
Behold, they come up by a cliff of Ziz.
nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli.
And ye shall find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel.
Hamtahitaji kupigana vita.
Ye shall not need to fight in this battle.
Jipangeni, jipangeni, simameni,
Set yourself, stand ye still,
mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi,
and see the salvation of the Lord with you,
enyi Yuda na Yerusalemu.
O Judah and Jerusalem.
Msiogope wala msifadhaike.
Fear not, nor be dismayed.
Kesho tokeni juu yao,
Tomorrow go out against them,
kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
for the Lord will be with you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunawapa majibu ya Mungu ambayo ni majibu yenye nguvu,
We see the triumph answers of God,
ambao wanaelekeza wana wa Israeli kuweza kushuka na kukutana na hawa watesi wao,
which is instructing the Israel to go and face their enemies,
akiwaambia kwamba wao kazi yao ni kujipanga
telling them that their work is to be ready and also stand still
na kusimama, alafu wauone wokovu wa Mungu ambao atawatendea.
and see the salvation of the Lord, which shall do it for them.
Manake ni kwamba kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwao
It means that what was required of them
ilikuwa ni kunyenyuka na kwenda kukutana na hawa watu,
was to go and face their enemies.
lakini hawakutakiwa kuweza kutumia silaha yoyote.
They were not supposed to use any weapon.
Tunaona namna ambavyo Mungu anatoa majibu, anafanya kazi kwa namna ambazo zipo kinyume na akili ya mwanadamu.
We see the way God is doing his work, which is against the mind of human beings.
Adui yako amekuja na silaha,
As your enemy has come with a weapon,
lakini wewe umeambiwa haupaswi kupigana.
but you are told not to fight.
Manake kwamba unatakiwa kwenda kama ulivyo
It means that you are supposed to go as you are,
ili uone namna Bwana atakavyoipigana vita yake.
that you may see how God is going to fight the battle.
Kuna mtu ambaye unasumbua naye kwenye maisha yako kwa namna moja ama nyingine.
Maybe there is someone whom you have been fighting with him for in one way or another.
Mungu anatuambia vita sio ya kwako.
God is saying the battle is not yours.
Vita ni ya kwake mwenyewe.
The battle is his.
Manake cha kwako kufanya ni kuendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza
What you are supposed to do is to praise God and glorify him,
kwa kuwa ameendelea kukupigania siku zote katika maisha yako
for he has been fighting for you in your life,
na kufata kile ambacho anakuelekeza.
and to follow what he is instructing you.
Hatupaswi kuweza kutumia nguvu zetu wala akili zetu wenyewe
We are not supposed to use all our power and also our mind only
katika kupambana na mambo ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu.
to fight the challenges which we are facing in our lives.
Katika fungu la 18,
In verse 18,
Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli,
and Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground,
wakaanguka mbele za Bwana.
and all Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord.
Yuda na wote wa Yerusalemu wakimsujudia Bwana.
Judah and the inhabitants of Jerusalem fell before the Lord.
Baada ya kusikia majibu, waliendelea kuweza kumshangilia Bwana ambaye ameahidi kuwa wokovu wao.
When they heard the answers, they kept on praising the Lord who was their salvation.
Na katika fungu la 20, wakaamka asubuhi na mapema,
In verse 20, the Bible says, and they rose early in the morning,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
and they went forth into the wilderness of Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
And as they went forth, Jehoshaphat stood and said,
Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem.
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Behold, in the Lord your God,
ndivyo mtakavyothibitika.
so shall ye be established.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe his prophets, so shall ye prosper.
Baada ya kupata majibu ya Mungu, waliweza kutii maagizo aliyoelekeza.
After getting answers from God, they kept on following the instruction being given.
Na siku iliyofuata ya vita walijipanga kwa ajili ya kutoka nje kwenda kupambana nao watesi wao.
The next day they were ready to fight their enemies.
Lakini Yehoshafati ambaye alikuwa ndiye mfalme katika kipindi hicho
But Jehoshaphat, who was the king at that moment,
aliendelea kuwatia moyo, mwaminini Bwana.
kept on encouraging them to trust in the Lord.
Ipo nguvu kubwa sana katika kumwamini Mungu.
There is a great power in trusting in the Lord.
Maanake kwamba zile sifa ambazo tunakuwa tunazitoa kwa Mungu
That this means that the praise which you have been giving God
zinapaswa kuambatana na kuamini.
has to go with faith.
Tusifanye kitu tukiwa tuna mashaka yoyote.
We are not supposed to do something while worried.
Pengine mtu mmoja anaweza akasema
Someone may say that
labda anapitia jambo ambalo ni gumu,
maybe he's facing a certain hard challenge,
na pengine ameelekezwa kitu cha kufanya na kiongozi wa kanisa au mshiriki mwenzake,
and is instructed by a church leader to do something,
na kusema ngoja nijaribu, huenda Mungu atafanya.
and also say that let me test, maybe God shall do it.
Maanake ni kwamba bado hajawa na imani katika yule Mungu ambaye ni mtenda mambo yote.
It means that he's not having faith in God who is doing everything.
Bado ana mashaka katika moyo wake.
That is still having fear in his heart.
Kama Wakristo hatutaki kuwa na mashaka aina yote katika mioyo yetu.
As Christians, we are not supposed to have worries in our lives, in our hearts.
Tunachopaswa ni kuendelea kuwa na imani iliyothabiti katika Mungu.
We are supposed to have faith which is firm in God.
Katika kule kumwamini Mungu ndipo tunakuja kuthibitika na kuweza kupata nguvu katika maisha yetu ya Ukristo.
When we believe in God, our faith is revealed in the power of God in Christ.
Katika fungu la 21 anasema,
In verse 21, the Bible says,
naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
and when he had consulted with the people,
Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana
He appointed singers unto the Lord,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu,
and that should praise the beauty of holiness.
wakitoka mbele ya jeshi na kusema,
As they went out before the army and say,
mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Praise the Lord, for his mercy endures forever.
Maana yake ni kwamba wale waimbaji waliwatangulia hao wapiganaji wanajeshi
It means that the singers were ahead the soldiers
wakiwa wanaelekea kukutana na wapiganaji wengine,
while going to face their enemies,
lengo kwamba wale waimbaji waendelee kumsifu Mungu na kumshukuru
which meant that those singers to keep on praising the Lord and thanking God,
kwa maana yeye fadhili zake ni za milele daima.
for his mercy endures forever.
Maana yake ni kwamba pengine kuna ugonjwa, hali ya kiafya ambayo unapitia,
Maybe that you are facing a health problems.
labda unaenda kufanyiwa upasuaji.
Maybe you are going to be under operation.
Maana yake tunatakiwa kwanza kuanza na nyimbo za sifa zitangulie ile huduma ambayo unaenda kufanyiwa.
We need to start with the songs of praise to start before operation.
Ipo nguvu kubwa sana katika kumsifu Bwana.
There is a great mighty in praising the Lord.
Katika fungu la 22 neno linasema, nao walipoanza kuimba na kusifu,
In verse 22, the Bible says, And when they began to sing and to praise,
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon
the Lord set ambushments against the children of Ammon,
na Moabu na wa mlima Seir
Moab and Mount Seir,
waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
which were came against Judah, and they were smited.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kwa ulia mbali na kuwaharibu.
For the children of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Seir, uttered to slay and destroy them.
Hawa wana wa Israeli walianza kumshangilia Bwana na kumwimbia nyimbo,
When the Israelites started praising the Lord and singing praise to the Lord,
vita kwa wana wa Amoni iliweza kuanza.
and the battle started to the Ammonites.
Fungu la 22 anatuambia Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri.
And God says in the book, in verse 22,
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu.
the Lord set ambushments against the children of Ammon and Moab and Mount Seir.
Manake ni kwamba hawa wana wa Israeli hawakuhusika chochote katika kuweza kuua haya majeshi ya Moab pamoja na Seir.
It means that the Israel did not do anything to fight against the Ammonites and Moabites.
Ila Bwana mwenyewe ambaye aliahidi kuweza kwa kuambia kwamba vita sio yao bali ni ya kwake,
The Lord who promised them that the battle is not theirs, it was his.
aliweka waviziao juu ya majeshi ya Moabu na Amon.
He put the ambushments against the soldiers of Ammonites and Moabites.
Na hawa wa Amon na Moabu wote wakaweza kuuliwa, asisalie hata mmoja.
And the Ammonites and the Moabites, they were killed, and nobody remained.
Fungu la 24 anasema,
Verse 24, it says,
hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani,
And when Judah came towards the watchtower in the wilderness,
wakalitazama hilo jeshi,
they looked unto the multitude,
nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
and behold, there were dead bodies fallen to the earth, and none escaped.
Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia.
And when Jehoshaphat and his people came to take away the spoil of them, they found among them in abundance both riches which with the dead bodies and the precious jewels, which they stripped off for themselves.
Hawa wana wa Israeli kupitia maagizo ambao waliopewa na Mungu,
The Israelites, by following the instruction given by God,
akiwaelekeza ya kwamba kazi yao ilikuwa ni kutoka na kusimama na kujipanga mbele ya wana wa Amon na Moab,
instructing them that their work is to go and face the Ammonites,
na kwa ile imani ambao walikuwa nayo na kuendelea kutiwa moyo na mfalme wao,
by with their faith which they had,
pamoja na nyimbo za sifa ambazo waliendelea kuzitukuza,
with the praising songs which they kept on praising,
walitoka wakiwa ni washindi katika hiyo vita,
they became the warrior of the battle
tena pasipo kutumia nguvu yoyote ya kimwili.
without using physical energy.
Maanake ni kwamba tunaye Mungu mkuu ambaye tunaishi kwa mapenzi yake.
It means that we have our mighty God whom we live in according to his will.
Changamoto yote ambayo tunakuwa tunapitia katika maisha yetu, yeye anakuwa anaona na kufahamu,
And the challenge which we pass through in our lives is aware.
na anazo njia nyingi maelfu za kuweza kutuokoa.
He's having so many ways to rescue us.
Kitu ambacho tunatakiwa kufanya katika maisha yetu
What we are supposed to do in our life
ni kusifu na kuendelea kumshangilia Bwana daima,
is to praise and glorify the Lord forever,
tukimtambua kama Bwana wa nguvu zetu na wokovu wetu.
realizing that is our might and our salvation.
Tunafahamu ya kwamba tuna pambano kati ya wema na uovu ambalo linaendelea mpaka sasa,
We know that we have the great controversy which is going on now.
na siku zote shetani anatafuta watu wa kwenda naye motoni.
Always Satan is looking for someone, for people who will be going with him in the blast furnace.
Kwa hiyo anatumia kila namna kuweza kutingizia mashaka katika maisha yetu.
So he's using all strategies to face in our lives,
Lengo ni kwamba ili imani yetu iweze kutetereka na kuweza kupunguza uaminifu
so that our faith may be shaken.
katika hali yote ya kimaisha ambayo tunapitia.
In all the situation in life which we pass through,
Mashaka yote ambayo anatujaza katika mioyo yetu
the worries which are in our hearts,
ni mwovu ambaye anajaribu kupandikiza mbegu ya mashaka au ya woga katika maisha yetu.
is Satan who is implanting it in our life.
Lakini tunapaswa kuweza kuishinda hiyo hofu
We are supposed to win that fear
kwa kuendelea kumwangalia Bwana.
by looking unto the Lord.
Tukimtazama Mungu hakika tunaokoka.
When we look unto the Lord, we shall be saved.
Kwake majibu yote yanapatikana.
To him answers are available.
Nimefurahishwa sana na hili fungu la 15.
I'm impressed with verse 15.
Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya tatizo kubwa namna hili.
Don't worry, do not fear of the greatest thing of this kind.
Usiogope wala usifadhaike katika changamoto kubwa namna hii ambayo unaipitia.
Don't be worried of greatest challenge which you are passing through.
Kwani vita sio ya kwako bali vita ni ya Mungu.
For the battle is not yours, it's for the Lord.
Maana rahisi ni kwamba kama vita ni ya Mungu, Mungu wangu hajawahi kushindwa hata siku moja.
That if it's the battle is for the Lord, the Lord has never failed.
Maana yake vitu vyote vilivyoko duniani na watu wote ni wa kwake.
It means that everything which is on earth and even human beings are his.
Kwa hiyo nikiyasalimisha maisha yangu mikononi mwake
So if I surrender my life to him
na kuendelea kumtukuza siku zote,
and keep on praising him in all days,
maana yake ni kwamba ushindi ni hakika katika maisha yetu.
it means that the triumph is real in our lives.
Katika changamoto unayopitia utaendelea kumsifu na kumshangilia Bwana.
In the challenge which you are passing through, keep on praising and glorify the Lord.
Na kwa kufanya hivyo inaweza kuendelea kuwa ni utukufu kwa Bwana, lakini pia ikawa ni somo kwa watu wengine.
And by doing so, it might be a glorious to the Lord, and also it is a lesson to other people.
Kwa hiyo katika jioni ya leo nipende kuendelea kuwatia moyo
In this evening, I would like to encourage you,
ya kwamba tusiruhusu aina yote ile ya mashaka kuweza kuota ndani ya mioyo yetu.
lest we not allow fear in our life, in our hearts.
Aina yote ya mashaka ambayo inajaribu kukaa ndani ya moyo wako, mtazame Bwana na kuomba Mungu akusaidie kukutia nguvu kuweza kusimama imara.
Any kind of fear which is coming in our hearts, we are supposed to request the presence of the Lord so that it may help us.
Na katika kuomba kwetu
Via our prayers,
inafaa tujitahidi sana, sifa ziwe ni nyingi kuliko malalamiko.
we need to add more praise than complaints.
Mshukuru Mungu, tangu nimezaliwa umenifanyia 1 2 3.
Thank God that since I was born, you have done 1, 2, 3 in my life.
Ni mambo mengi sana ambayo nimeshuhudia ukiyatenda kwangu, lakini pia na kwa ndugu zangu.
There are so many things which I testified in my life and also to my brethren.
Kwa hiyo naamini pia na kwamba na haya mengine pia utaenda kunishindia.
Hopefully, I hope that you are going also to win it for me.
Nipende kualika katika siku ya leo ikiwa ni Jumatano ya maombi,
Let me invite you this evening of Wednesday of Vespers.
niwakaribishe praise team tuimbe wimbo nambari 116.
Let me welcome the praise team to sing song number 116.
126.
126.
Nina haja nawe
Kila saa hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe kila hali. Maisha ni bure, uli mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
Naomba niwakaribishe wote tusimame kwa ajili ya kumweleza Mungu haja zetu.
May we welcome you to stand so that we may tell God our needs.
Wakati huo nikukaribisha Mama Kiondo apate kutuwakilisha katika maombi.
May we welcome Mama Kiondo to give us the word of prayer.
Na kabla hajaomba, kila mmoja wetu atapata dakika chache kwa ajili ya kuweza kuongea na Mungu wake.
Before she starts praying, we would like to welcome everybody to mention his or her supplications to his God.
Na baada ya hapo Mama Kiondo ataenda kumalizia kwa ombi la kufunga.
And at the end, Mama Kiondo shall give us the closing prayer.
Baba, asante kwa ukuu wako.
Father, thank you for your greatness.
Asante kwa kutupatia masaa ya jioni haya.
Thank you for giving us these evening hours.
Ni siku ya pekee, siku ya nne ya maombi.
It is a special day, the fourth day of Vespers.
Tumejifunza neno lililo kuu
We have learned a great word,
kwamba vita sio ya kwetu,
that the battle is not ours, that the battle is yours.
vita ni ya kwako. Duniani humu Baba kuna vita kati yetu na shetani,
And on this world, there is a great battle between us and Satan.
lakini tunaamini kwamba utatupigania.
But we believe that you are going to fight for us.
Yupo ambaye anatufuatilia katika mtandao wetu.
There is someone who is following us through online.
Naamini masaa haya amepata kitu katika mhudumu wetu.
Even in this hour, he has gotten something by your speaker.
Ninaamini amepata uponyaji.
I believe that he is healed.
Lakini hata Tanzania yetu
Even in our Tanzania,
tunaiweka chini ya ulinzi wako Baba.
we handle it in your hands.
Tunaomba amani.
We are praying for peace.
Tunaomba uvumilivu.
We are praying for meekness.
Tunamweka rais wetu miguuni pako.
We hand our president in your feet.
Tunaweka wakuu wa mikoa miguuni pako.
We hand all leaders under your feet.
Tunawaweka mawaziri miguuni pako.
Even the ministers in your hands.
Siku ya leo na iwe siku ya pekee sana kwao.
May this day be a special day to you.
Na sisi ambao tumehudhuria katika mkutano huu,
Everyone who has come in this meeting,
Mfalme wa amani, na ukatuonyeshe makuu na maajabu tusiyoyajua yaliyo mema.
may you show us the greatest thing that we do not know.
Kila mmoja mwenye hitaji lake aliponong'ona nawe kwa dakika zile,
Everybody who is having his need, may when he talk to you that moment, may you hear him more.
Baba msikie. Baba mpe hitaji lake.
May you grant his need.
Tumegundua kwamba tukikusifu
May we have realized that when we praise you, you shall give us.
utaweza kutupatia, utaweza kutusikia, utaweza kutupigania.
You shall hear us. You shall fight for us.
Asante Yesu kwa sababu vita sio ya kwetu, vita ni ya kwako.
We thank you, God, because the battle is not ours.
Kama ulivyowapigania wale, na sisi utatupigania.
The way you fought for those, also shall fight for us.
Kila mmoja ambaye ana shida mbalimbali, Baba mpiganie.
Everyone who is having challenges, may you fight for him.
Anayeumwa mponye.
Someone who is sick, may you heal him.
Anayetaka hitaji lolote lile mpatie siku ya leo.
Someone who is in need of any need, may you give him this evening.
Pale anapokuita kwa kukutukuza Baba msikie.
When he's calling you by praising, may you hear him.
Asante Yesu kwa sababu unaweza na utatutendea.
Thank you, Jesus, that you are mighty and you are going to do it for us.
Namweka mhudumu miguuni pako.
I'm handing to you your man servant.
Namweka mtafsiri miguuni pako.
I'm handing to you the interpreter.
Familia hii Baba ukawalinde, ukawaongezee siku za kuishi.
This family, God protect them. May you grant them days to live.
Wametupatia neno lililo kuu kwetu, lakini mfalme wa amani wafungulie kule wanapohitaji.
You have given us a great word to us. Our Almighty King, may you give them what they need.
Baba, wape amani na baraka na neema.
Give them peace and blessings and your mercies, so that their children to grow according to your will, pleasing you, Lord, and human beings.
Watoto wao wakuwe katika hekima na kimo, wakikupendeza wewe Mungu na wanadamu. Asante Yesu kwa sababu unaenda kutulinda.
Thank you, Jesus, because you are going to protect us.
Endelea kutulinda familia zote ambazo tumeingia katika hekalu
Keep on protecting us, all families who are here, even the one who is following us.
na wote wanaotufuatilia Baba. Hili ndilo ombi letu kuu katika jina lako.
This is our prayer in your name.
Amin.
Amen.
Amen.
Amen.